Yaani ukiona mtu anaanza kuongelea hivyo tumepoa, tumepoa, kesho imefika. Tiketi zinanunuliwa, jezi za ubingwa klabuni watu wanauana. Tutaenda Jangwani utaona ile mvugumai iliyokuwepo pale. Nadhani hii ni mbaazi kosa maua usingizia jua. Yaani kwa sababu wao hawana ubingwa, wanaona wa kwetu umepooza. Huu ni ubingwa wa 30 na huu ni ubingwa ambao tukiushika, tukiweka Jangwani pale hautoki. Yaani hata kama msimu unaokuja bingwa atakuwa Pamba, sio atakuwa Mwadui. Yaani huu ni wa kwetu. Yaani hata tukiamua kutia divai tukaanza kuonyesha wachambuzi waliosema Yanga hatakuwa bingwa, tuna mamlaka na ni ubingwa wa maana sana. Ile nyota tatu kwenye jezi ya ubingwa hazina maana ndogo. Kwenu mko wangapi?
Sisi wengi bwana, kwa nini kwetu tunafika ndio
Watano mnafika? Basi kwa sababu umeanza kuniambia kwa nini kwenu. Umeona semaji wa Simba Ahmed Ally anavyo washabiki ambao anatembeaga nao wale wanajiita mashabiki wenye mvuto wa Simba.
au kwenu?
Sio kina Mzee wa Saluti, kina GB, kina nani. Wale ukiwachukua kaja na familia zao na msemaji akaja na familia yake na watoto wake, chapati 30 hawamalizi. Sasa hii inakuonyeshia ubingwa wetu ni mkubwa kiasi gani. Yaani ni ubingwa ambao tunaenda kushangilia. Ndio maana tumesema kuna parede la ardhini ambalo ni kesho kutwa, la angani ni kesho.
Na la angani
Kuna watu wamekimbia mji bwana, wameenda Arusha, hawataki kuliona kombe la Yanga. Tumemuuliza rubani wa helikopta yetu inayobeba ubingwa ni masaa mangapi?
hivi hivi ndo waligamwe kweli? Mbona kaka kasema eh?
Utamuona kesho. Tumemuuliza ni masaa mangapi hadi Arusha? Akatuambia only 1 hour. Sasa 1 hour tutamwambia aende karibu na uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale Stadium Arusha.
Usiniambie kevo
Alipeperusha kombe kuliona wataliona, kulishika ndo mtihani. Kwa hiyo nadhani chopa kitashuka, kitawasogelea, kombe litashuka, wataliona.
wakiliiba.
Sasa likitoka Arusha pale wakishaliona litarudi da kwenye shughuli zenyewe za ubingwa. Unajua sio kwamba tunatamba tu mbele ya Simba, katika wale washiriki wote 15 ligi kuu ya NBC ambao tulianza nao ligi, Simba ndio mshiriki mwenye kiherehere. Ndio maana KMC kwenye aggregate ni 8-0, lakini hamna bango liliona la 8-0. Tumedili na yule mwenye kiherehere, Simba na kiherehere. Tumeanza kwenye mnara wa 5G, mabango ya kutosha. Tumekuja kwenye aggregate 7-2, mabango ya kutosha. Tulivyowafunga haikutosha, tukaenda kunywa supu Jangwani. Sasa kwenye hili swala la paredi letu la ubingwa, vituo vingi sana kombe letu litatembea Jumapili, lakini tuna masaa karibu matatu kwenye yale maduka yao mabovu na jengo lao ambalo limepauka rangi, kusimama pale kuwaonyeshea sisi ni mabingwa ligi kuu ya NBC.
Msimbazi hapo.
Ehe.
Ila si ulimsikia GB ameyazungumza, amesema kwamba Msimbazi wao tayari umekwisha hama kitambo sana, wapo Masaki.
Sasa unamsikiliza GB, weje Simba yao wenyewe wakutaka kumsikiliza GB wakampeleka pasipoeleweka. Sasa mimi nimsikilize GB ni nani kati wenye Simba wenyewe hawataki kumsikiliza GB? Mimi nadhani kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Kuna washiriki wengi ligi kuu ya NBC karibu 15. Ila huyu Simba ndo mwenye kiherehere. Tutasimama makao yake makuu, tutashangilia kombe letu, tukiamua tunampelekea huko Arusha kama ninavyokuambia. Lisali moja kwa helikopta ambayo tunaitia mafuta. Yaani NBC mdhamini wa ligi ameona timu ziko nyingi, kaona Yanga ndo bingwa na ndo shughuli tumeandaliwa. Na sasa unajua swala la Yanga na shughuli, yaani Yanga kuitenganisha na shughuli ni tu concept ambazo haziwezi zikatengana.
Haiwezekani.
Kwa hiyo nadhani hiyo shughuli itafana tu. Ukiacha ule ubingwa wa msimu juzi na ubingwa wa msimu jana, uzidishe mara mbili, ujumlishe kwa mara mbili, ndio unapata vibe la ubingwa mwaka huu. Kwa Mkapa itaenda kuwa full house. Uzuri ni mechi ya kibingwa, unatoka kichampioni na buku, mzunguko unakula buku yako, unaingia VIPC 5000, VIPB, wazee wa VIPB sasa ndo sisi 10,000, VIPA wadhamini wote wameshainunua.
Wakina nyinyi
Nadhani majukwaa yaliyobaki ni mzunguko VIPC na VIPB. Wananchi tuchangamke, siku ya leo ndio imebaki peke yake. Nadhani kesho sio sisi tu wananchi, wapenda soka wote Tanzania watakuwa kwa Mkapa. GB mwenyewe umeona timu yake imekimbia Arusha, lakini bado yupo. Yaani nakwambia wachambuzi wote unaowajua mpira Tanzania, vyombo vya habari unavyovijua vikubwa Tanzania ikiwemo PMTV, watu mashuhuri, wanamuziki mashuhuri, waamuzi mashuhuri ambao watakuwa hawajapangiwa hizo pigani kupige za mikoani huko na viwanja vingine 8, watakuwa kwa Mkapa.
atakushuhudia.
Yaani shughuli nzima ya ligi iko kwa Mkapa. Sasa wewe kama ukidanganyika ukienda Arusha unaenda kumripotia nani? Unaowaripotia wamiliki wa hizo reporting centers wote wako kwa Mkapa. Yaani kesho kuna mechi 8, lakini mechi kubwa ligi hii ipo kwa Mkapa majira ya saa 10.
Lakini ni mchezo ambao mnatangazia ubingwa, tukiangazia bado kuna vita ndani yake ipo, kuna vita ya Aziz Ki sasa hivi naona wanayanga mpo kasi kuipambania hii. Itakaje kaje kwa upande wake Aziz Ki, mna matumaini naye gani katika mchezo wa kesho?
Na tunajua mna vita na nikutoe tu shaka.
Unajua pale kwa Mkapa mara ya mwisho kombe kuwekwa pale kukabidhiwa mtu, watu walimwaibisha Rais Magufuli, Mungu amrehemu alipo. Walifungwa goli moja na Kagera, wakapewa ubingwa ukiwa wamenuna. Sasa hayo mazingira ya sahau kabisa kwa Yanga na Tabora. Tabora amekuja katika nyakati ngumu sana. Tunajua wao wako katika nyakati za kushuka daraja, lakini kwa sababu kuna mechi nyingine ya kumaliza msimu inakuja, nadhani ile mechi itaenda kujitetea. Hii ni mechi ambayo Yanga tunataka kuweka rekodi vizuri. Kama unavyomuona Djigui Diarra, clean sheet zimelingana na goalkeeper wa Coastal Union.
Ndio.
Hiyo ni platform nyingine tunataka tuione Djigui.
Vita nyingine.
Ni vita ambayo tunataka kesho Diarra aongoze, atoke na clean sheet.
Atoke na clean sheet.
Ni vita ambayo Stephane Aziz Ki, yaani unajua misimu hii mingine miwili nyuma tumechukua ubingwa, lakini matumbo yetu dakika za mwisho yalikuwa ni mazito sana. Yaani tulikuwa tunateseka sana. Msimu juzi Mpole amechukua kiatu kwa Fiston kwenye mechi ya mwisho. Msimu jana Saido Ntibazonkiza alitaka kuharibu shughuli dakika za jioni. Msimu huu biashara bana, asubuhi mahesabu jioni. Nadhani ni mechi ambayo tunamuona Aziz Ki akienda kushinda magoli mawili. Kwa hiyo nadhani Tabora wamekuja katika nyakati ngumu, na kwa sababu tushachukua ubingwa, sisi mashabiki tunamshauri Gamondi golini abaki Diarra, kwa sababu sasa anatafuta clean sheet. Full back za pembeni amweke Dennis Nkane na Faridi Musa.
Awe? We.
Katikati apumzishe kina Aucho kina nani, amtie Max Nzengeli pa.
Yake.
Yaani mechi ya kesho in short tunataka wachezaji wote wenye akili za kushambulia. Yaani hatutaki kwenda kuzuia. Kuzuia tabaki Diarra kwa sababu anatafuta clean sheet. Azizi awekewe mipira mpaka umemwona kwanza Clement Mzize
Namuona siku hizi mnasema kawaka.
kampa Aziz Ki important. Ukisikia sasa important assist ndio ile ya Clement Mzize. Yaani pale angeweza kufunga lakini ametoa nadharia ya uchoyo, kaiminya kwa mwamba wa Gaduku, Azizi kamaliza. Sasa nadhani amechukua yale matusi tuliokuwa tunamtukana last time ya kumnyima assist Fiston kuchukua kiatu mwenyewe bila Saido, ameyafanyia kazi. Sasa hivi huyo ndo mchezaji ambaye amepevuka. Angeweza kufunga, angeandika goli lake karibu la 10 kwenye ligi, lakini kaamua kutoa uchoyo, kampa Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki anashindania kiatu. Kwa nadhani Tabora wamekuja katika nyakati ambazo kwanza kutakuwa na watu mashuhuri kiwanjani, kutakuwa na mashabiki wengi kuliko mechi nyingine za kwenye ligi, kutakuwa na wageni waalikwa wengi, pengine hata rais wa Tanzania unaweza ukamuona pale.
Ndio.
Unajua rais wa Tanzania bwana akija kwenye shughuli ya Yanga ni tofauti kwenye shughuli ya majirani. Rais bwana wa Tanzania akienda kwenye mechi za Simba akiambulia sana furaha, ndio mambo kama ya amepiga picha na line up, anacheka anaondoka. Lakini mara ya mwisho Rais Samia kukutana na Yanga wapi? Ikulu na medali za CAF. Wapi? Malawi, na wachezaji tena wa Yanga B. Kwa nadhani kama rais atakuja atafurahishwa na ushindi, atafurahishwa na kombe, atafurahishwa na umati wa watu. Kwa hiyo nadhani Tabora wamekuja katika nyakati ngumu ambazo Azizi anahitaji kiatu, Gamondi anataka kuwa kocha bora, Djigui Diarra anataka kuchukua clean sheet nyingi, Yanga tunataka kuonyesha umma wa michezo hatukuchukua ubingwa kwa bahati mbaya, kwa sababu wote watakuwepo kwa Mkapa. Kwa hiyo nadhani Tabora atafungwa goli nyingi sana. Pengine hata mnara unaweza ukazidi watano zikaenda mpaka sita, kwa sababu wananchi tukitaka jambo letu tutalipata mapema sana. Walioenda Arusha, walioenda sijui Isamuhyo, wanaocheza sijui Jamanzi Complex, hizo ni piga nikupige tu ambazo hata ukitaka kuprove mechi ya kesho ya Yanga ndio kubwa kuliko mechi nyingine, mdhamini wa kuonyesha matangazo ya ligi kuu, angalia mechi ya Yanga amesema inaonyeshwa chaneli ipi, afu uangalie na mechi nyingine zinaonyeshwa chaneli ipi.
Huo ugomvi, nataka kugombanisha.
Sasa wewe kama chaneli ya mpira tunaijua Azam TV ni ipi ambayo it comes football inaripotiwa. Kaangalia zile mechi. Kuna mechi ndugu yangu ya Arusha nimesikia inaonyeshwa Azam na nili sinema zetu. Sasa sijui mechi kweli ya mpira wa miguu inaenda kuonyeshwa sinema zetu. Nadhani mechi ya kesho ndio mechi kubwa ya mpira Tanzania. Tusirembe sana, tusifiche fiche sana mechi ya Yanga na Tabora. Pengine Tabora wanashukuru kupata platform hiyo.